Safi mzima.
Mzima za kwako.
Mungu ni mwema kila wakati.
Uko live kwenye The Bantu ya ST Bongo saa hii. Tumefungua leo na wimbo wa kuachwa. Sasa tukawa tuna discuss hapa. Hivi huu wimbo ilikuwaje kuwaje? Kuna mmoja wenu aliachwa mkajikuta mmekaa chini mkapata wimbo wa kuachwa au ilikuwaje?
Huo wimbo watu ni historia ya kweli kabisa.
Eh?
Huo wimbo tutaenda historia ya kweli, wimbo kuachwa.
Mm.
Unajua katika mapito ya dunia kuna vitu vingi vinapita pita.
True.
Kuna kipindi mimi niliachwa, Chokora akaachwa, Kalala akaachwa, akanyoshe peke yake ndio kang'ang'ania pendo.
Mama Monique.
Kwa sababu wote tulikuwa tumeachwa.
Mm.
Kasoro Jose. Kwa hiyo tulazimu tukapata wazo la kufanya hiyo wimbo. Ila Chokora ndo alikuwa anateswa sana na mapenzi. Sana.
Hivi mahusiano yako yapi ulioachwa yalikuuma zaidi kwa sababu wewe mwenyewe hukuelewa kwa nini uliachwa?
Mimi baada ya kutenga wimbo tulikuwa tayari nishakomaa. Baada ya wimbo la wimbo tu tulipotoa ule wimbo basi watu naliwalo naliwete.
Hatari, hatari kabisa.
Wala sio mimi.
Kabla ya hapo, kabla ya wimbo.
Kama wimbo.
Mm.
Asi nilikuwa na mwenzangu wote nilikuwa nakaa naye nini sasa visa vika vinaumiza.
Wema.
Cha Wema alikuja baadaye. Kuna mwenzangu alikuwa anakaa naye Masaki, anaitwa Maria Masaki.
Ehe.
Basi ilikuwa hivyo tukawa nani sasa. Mwanzo kimpata mwenzio na ajira kidogo mnasaidiana leo chumvi amna kaita yeye.
Ah.
Unasema hapa kuna afadhali.
Na
Sasa ikafikia katoka okay bana bana ya tuna break up, unasema mama tuachane tena jamani.
kati ya mashemeji ambao tuko na wajua, wakati unatembea na Wema Sepetu, wewe ndo uliacha au uliachwa?
Asante.
Wema mimi Wema hatukuachana hivyo. Yaani Wema mimi kutana na Wema alikuwa mpaka pale Marekani. Ndio mahusiano yaliishia hapo.
Uliacha, uliachwa.
Tumesaidiana.
Hawajaachana hivyo.
Alipopotea basi nikaona hapa hamna kitu.
Kwa hiyo mtu alidisappear wewe, alikupotezea juu kwa juu.
Yaani mtu kabisa, mtu kaondoka tu mazima. Basi kwa kaona huyu mwenzangu kweli za leo hizi. Maana ilienda mpaka mawasiliano kwa pia hakuna.
Basi
Kwa sababu pale la hebu niangalie njia ya kupita.
Aise.
Akaona subiri embe chini.
Shemeji yetu Husna Sajent, uliacha uliachwa? Mama ya bana.
MCPT.
Pete ameamua kukuandama leo.
Husna mimi ndugu yangu yule kwa sababu nimezaa naye, yeye ndugu yangu, familia yangu.
Sawa, lakini
Tuliachana, mimi ndio nilikuacha yeye.
Aha. Basi kwa ili la Wema ili aliachwa kwa sababu yeye hakuelewa.
Akuelewa, yeye ndo aliacha.
Ili aliachwa.
Afu akalipiza kwa Husna Sajent.
Sikuachwa.
Uliachwa sasa.
Mimi siachi sasa mbovu.
Kwa shemeji yetu sasa hivi sijui kama bado muko au tayari muko na achana. Binti Kiziwi, uliacha uliachwa?
Na ile BTKZ sio haikuwa official. BTKZ ilikuwa kama nani transit.
Mara nyingi
Ilikuwa transit. Niliachaga mwenyewe nikaondoka zangu sababu mimi bana huwa ya kushindaga vita ya mapenzi hata siku moja. Katika ligi ya mapenzi mimi natoaga hatua za mzunguko za mwanzo.
Ah.
Kwa hiyo mimi ni kunguru mwoga bwana. Nikiona hapa hii namba A inabadilishwa kuwa B,
The Bantu, The Bantu.